Chosani.
Niambie pia.
Wema.
Niambie Jofi.
Naona unamwagilia moyo rafiki yangu.
Nipo unamwagia moyo.
Eh.
Lakini nagusa kakipa hapo nikuwekee. Sorry.
Shukrani sana. Hivi huyu Mr. Dalimia imekuwaje siku hizi simuoni?
Dalimia yupo. Dalimia yupo, mimi nilimkuta sehemu moja bwana, nilikuwa naelekea sehemu.
Kweli.
Nikamkuta sehemu amefikia amekaa.
Eh.
Anaonekana kama vile ana mawazo. Nikamuita, nikamuita, nikamuita. Kawa mimi nikamwacha nikaenda zangu.
Sasa shida itakuwa nini mpaka anakuwa hivyo na mawazo? Inatokea wapi hiyo swala?
Wala na masuala yao haya.
Eh. Ushaingia kwenye kubeti tena?
Nahisi kitu kama hicho.
Huyu Dalimia naye mjua hivi aliko bosi. Uingiaje tena kwenye kubeti? Ndio vijana sasa hivi wanaharibika kutokana na kubeti.
Unachokisema ni kweli. Sasa hivi natafuta jinsi gani ya kumsaidia.
Kweli. Hicho kusema ni kweli Mr. Chosan. Inabidi msaidie huyu rafiki yetu wa kitambo sana, yani ndio tuko naye mbali. Haiwezekana akaharibikiwa halafu tunamuona hivi. Msaidie basi.
Unajua Jogo, unachokisema ni kweli. Itanibidi kwanza nimtafute kwa kina.
Kweli.
Kwa sababu siku ile nilikuwa ninawahi sana. Kwa hiyo itabidi nimtafute kwa kina.
Inabidi uchukue muda, utenge muda, tafute huyu Mr. Dalimia, ongea naye kwa chini. Yaani mshauri kabisa huyu rafiki yetu. Inabidi msaidie kabisa rafiki yetu.
Itanibidi sasa hapo niongee naye.
Kweli.
Nimuulize nini shida, kama atakuwa na uwezekano wa kumsaidia, msaidie.
Saidie rafiki yetu. Yaani haiwezekani tukaharibikiwa rafiki yetu, tukampoteza hivi hivi, haiwezekani kabisa. Hii inaniumiza sana yani. Mimi nimeona sikumuoni siku mbili tatu hivi. Sema ngoja nifike kwa Mr. Chosan nimuulizie kuhusu hili.
Kusema ni kweli, mimi mwenyewe nawaza sana, maana unajua rafiki yangu akiwaza lazima na mimi niwe na nini na mawazo.
Eh, kweli.
Nawaza tangia siku hiyo nakuta sehemu, hata kazini kwangu nilifanya kazi yangu kwa shida nikiwa nimemwaza yeye.
Na kazi haziwezi kwenda hivi. Kama unaona mwenzio anaharibikiwa hivyo.
Na hapo unaponiambia hivi, itanibidi kwanza hapa tunapoachana hapa nimtafute kwa kina mpaka nionane naye, nimuulize nini kinachomsibu mpaka.
Hawezi kufanya kazi. Tena kweli. Ah, mimi nilikuwa naulizia swala hilo. Oh, mimi naingia zangu hivi.
Sawa.
Wewe tenga muda, ongea naye. Baada ya hapo utanipa mrejesho.
Uongozi.
Ah, asante. Ilikuwa ni hilo tu rafiki yangu Chosan.
Poa poa.
Basi kazi njema.
Haya. Ah.
Poa vipi?
Poa.
Poa kama kama. Fresh eh? Fresh eh. Namtafuta Dalimia.
Hata na mimi ndio hivyo mwanangu, huu mguu unaelekea mtaani kumsaka, maana namdai hela yangu.
Au ndio maana amekosekana vijiweni nini?
Hapo ndo sijui hata kijiweni hayupo.
Sasa hapo ninamtoa wapi sasa?
Hapo pa kumtoa sijui.
Au jaribisha kwake. Au vipi? Eh. Basi poa.
Wewe mwanangu poa. Haya.
Habari za nyumbani?
Safi, kumekucha.
Ndio. Nilikuwa namtafuta Dalima.
Aliondoka asubuhi, hata sijui ameelekea wapi.
Wewe unahisi naweza nikampata wapi?
Kiufupi nahisi unaweza ukampata vijiweni kwake, maana anashinda huko, anarudi usiku ameshalewa, hata sijui anatokea wapi, anaelekea wapi.
Nimeshazunguka sana kwenye vijiwe simuoni.
Sasa hapa sijui utampata wapi, maana mimi mwenyewe nimetoka nyumbani sijamwacha, naenda kwenye mke zangu.
Basi poa.
Haya.
Dalima nakupata wapi lakini? Nimechoka kuchoka, imezunguka sana. Ba. Ba.
Kesho ligi yetu inaanza babu.
Kesho ligi inaanza, serikali imesimamishwa.
Hapa ili yenyewe sijui itakuwaje babu.
Sema hii ligi mimi siamini, naamini ligi za mambele tu.
Vipi mama?
Mambo kama kawa. Wewe jamaa achana naye. Wewe kaa hapa tupige vitu fresh.
Hebu vuta kiti.
Tulie, wewe msogezee kiti hapa. Eh, mwana. Oh, shida nini? Fresh. Huyu jamaa mbona unamtafuta sana afu kinyonge? Shida nini? Naona unyama unamtafuta unamsaka. Sio poa.
Sema yule mwanangu yule mshikaji.
Kijana, tulia, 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 tulia kijana, simama, simama, sogea. Piga magoti. Karibu kwenye maya ya Zungu.
Nimeshakaribia.
Kijana, shida zako nazifahamu, kila kitu utakipata hapa. Kijana, upo tayari kupokea masharti?
Ndio.
Kijana, upo tayari kupokea masharti?
Ndio.
Kijana, upo tayari kupokea masharti ya Zungu?
Ndio, nipo tayari kupokea masharti ya Zungu.
Oye, wewe si Dalina wewe?
Oi. Oya Dalino. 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 Oya. Nini? Oya, vipi? Vipi oya?
Upon a time when I saw your face, you made my mind call you, oh my baby. You brought to me love and peace. Let my heart be for you, oh my baby. Ah, if you wanna somewhere, tell me go, go, go. And if you wanna matty, baby, can you go, go, go. If you wanna soldier, go be a commando.